Niguse tena. Ninashukuru kwamba mmeshaomba kwa ajili ya neno. Ujumbe wa leo unasema niguse tena. Nimekuwa na message nyingi na nilikuwa nikimuuliza Mungu kwamba nizungumze nini siku ya asubuhi ya leo pamoja na kusanyiko takatifu la Mungu. Lakini ujumbe niliopewa ni uniguse tena. Ninatamani wewe asubuhi ya leo uweze kuguswa na Bwana tena. Mimi binafsi natamani aniguse tena. Kila mmoja ninatamani aguswe na Bwana tena. Kwa nini ujumbe unasema niguse tena? Ujumbe unasema niguse tena, kuna namna uliwahi kuguswa siku za nyuma. Na kwa namna moja au nyingine tunahitaji kiwango kingine cha kuguswa mara ya pili ili usiwe kama ulivyokuwa mwanzo wakati umeguswa. Kila inapoitwa leo tunatakiwa tupande vipango vingine vya imani. Tunatakiwa tuongezeke viwango siku kwa siku. Hatutakiwi kubaki kama tulivyokuwa mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, anayeongea ni askofu lakini ana element za uinjilisti, sema amina. Haleluya. Tunatakiwa tupate mabadiliko kwenye maisha yetu ya kila inapoitwa leo. Pacha miaka hiyo ya 98 nayoiongea, mimi sikumbuki nilikuwa ni mjumbe wa vijana hapa au sikumbuki nilikuwa na nafasi gani, lakini yamkini mnanikumbuka nilikuwa kijana mdogo mdogo tu kama Daudi, lakini niliguswa, na baada ya kuguswa nikaongezeka kiwango kingine. Nilivyoendelea kuguswa nikaongezeka kiwango kingine. Nilivyoendelea kuguswa nikaongezeka kiwango kingine. Hata asubuhi ya leo ninatamani Mungu akuguse tena. Ninatamani uguswe kwa viwango vingine. Kuna namna ambavyo watu wamekuzoea, lakini uguswe viwango vingine. Watu waondoke kwenye mazoea waliokuwa wanakujua. Watu waondoke kwenye mazoea wa jinsi walivyokuwa wanakufahamu. Watu waondoke kwenye mazoea ya huduma ulivyokuwa ukifanya, uguswe tena, uwe more than double. Oh, hallelujah. Kitabu cha Marko sura ile ya 22. Sura ya 8, sorry. Marko sura ya 8 na mstari wa 22. Naomba wasomaji wengi kidogo wasimame. Marko sura ya 8 na mstari wa 22 hadi 25. Mwingine anisomee Daniel sura ya 10 na mstari wa 18
Amen. Sura ya 8 mstari wa 22 nitasoma kwa jina la Yesu mpaka 25.
hadi 25.
Biblia inasema wakafika Bethsaida,
Wakafika Bethsaida,
wakamletea kipofu, wakamsihi amguse.
wakamletea kipofu, wakamsihi amguse. Subiri. Nilipokuwa nikipitia maandiko, kuna maswali niliyokuwa nikijiuliza wakati naandaa huu ujumbe. Hawa watu wakamletea kipofu Yesu alipokuwa eneo la Bethsaida. Walipomletea kipofu, hawakuomba amuombe, hawakumwomba amuombe, hawakumwomba Yesu awafundishe, hawakuomba Yesu aseme neno lolote. Waliomba kitu kimoja, waliomba amguse. Nisomee tena, endelea.
Mstari wa 23 unasema akamshika mkono yule kipofu,
Yesu alichokifanya ni kumshika mkono,
akamchukua nje ya kijiji,
akamtoa out kipofu,
akamtemea mate ya macho,
akamtemea mate ya macho. Halo, wangapi wako tayari kutemewa mate na Pastor Dan? Si unataka nikuguse? Na sisi tunafuata nyayo za Yesu. Mama Aoche, sema amina. Hebu nisomee tena, endelea.
Akamwekea mikono yake
Ninafundishwa na Roho Mtakatifu, nilicheka peke yangu. Amen. Alipoguswa akamuuliza, waona? Akatazama wapi huyu kipofu?
Juu.
Halafu alipotazama juu ikawaje? Soma.
Akasema, naona watu kama miti.
Hivi mbinguni kulikuwa kuna watu kama sisi, watu gani? Halafu ameguswa akaangalia juu akaona watu tunaishi juu. Halo, nilicheka kidogo kama nilivyocheka. Halafu nikasema yamkini aliona malaika wa Bwana. Yamkini aliwaona kina Henoko na kina Elia waliotangulia. Lakini namna alivyowaona, hakuwaona kama watu, aliwaona kama miti inatembea. Alipoona kama miti inatembea ikawaje?
Ndipo akaweka tena mikono yake juu,
Akaweka tena double, mara ya pili akamgusa tena. Alipomgusa tena ikawaje?
naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vyote waziwazi.
Naomba ukae. Alipomgusa kwa mara ya kwanza akaona miti inatembea. Na mbaya zaidi aliponiangusha akaangalia juu akaona miti. Akamwambia, unaonaje ndugu yangu mpendwa? Akasema, ninaona watu kama miti inatembea. Akamgusa tena akaona sawa sana, akaona sawa sawa. Mguso namba moja wa huyu ndugu yetu, alipoguswa mara ya pili akaona sawa sawa. Niseme nisiseme? Asubuhi ya leo ninatamani uguswe tena uone sawa sawa. Asubuhi ya leo ninatamani uguswe kwa mara nyingine. Huduma yako hata baba yako wa kiroho haione sawa sawa. Familia yako watu waione sawa sawa. Mbinguni wakichungulia wakaona unatembea sawa sawa. Kuna namna ambavyo hauoni sawa sawa. Na ndio maana wakati mwingine matangazo yakitangazwa kwenye madhabahu unasema leo matangazo yamezidi, ni mengi. Shida ni kwamba watu hawaoni sawa sawa. Kuna namna ambavyo sisi watumishi wa Mungu, baba yetu mchungaji amekaa pale, mzigo anaobeba ndani ya moyo wake huwezi ukaujua, lakini umekuwa unajua namna ambavyo anabeba maisha yako, anavyobeba mzigo wako, anavyobeba hatua yako, anavyobeba maisha yako ya kiroho. Aise, ungeona sawa sawa, usingekuwa mvivu kutoa fungu la kumi. Niseme nisiseme? Twende kwa Danieli, kitabu changu,
Mstari wa 18 nasema,
sura ya 10:18.
kisha mmoja mfano wa mwanadamu akanigusa tena,
Kisha mmoja wa mfano wa mwanadamu akanigusa,
akanitia nguvu.
akanitia nguvu. Usisahau, ninachanganya neno na maombi. Amen. Nachanganya leo neno na maombi. Ile Marko 8:22, pointi usijisahau ni kuguswa. Yesu alipomgusa akaona sawa sawa. Danieli naye alikuwa kwenye maombi, akiwa kwenye ulimwengu wa roho, akiwa kwenye maombi yamezama, mara ghafla akatokea mtu mwenye sura kama sura ya mwanadamu. Alipomgusa akafanyaje? Akatiwa nguvu. Alipoguswa akatiwa nguvu. Ninakwambia asubuhi ya leo, ninataka niseme na wewe kwa habari ya neno na maombi. Tazama Danieli alipoguswa akatiwa nguvu, akaimarishwa. Leo watu hawana nguvu, na kwa sababu watu wengi hawana nguvu, ndio maana wanataabika. Leo kwenye mitume na manabii, leo kwenye mafuta, leo kwenye chumvi, leo kwenye mkate, sijui keki, leo wanataabika kwa sababu hawana nguvu. Na hao wanaozurura leo inabidi waguswe tena ili waweze kuwa na nguvu za kujisimamia. Point number 1 ni kwamba mmoja wetu kipofu alipoweza kuguswa aliona sawa sawa. Lakini point number 2, naomba leo uguswe uweze kutiwa nguvu kwenye huduma ulionayo, utiwe nguvu kwenye idara yako ya maombi, utiwe nguvu kwenye kwaya ya wamama, utiwe nguvu kwenye praise, utiwe nguvu kwenye kwaya ya matendo, uweze kutiwa.
Yule mja anasafiri, lakini wasiokuwa na nguvu watasafiri pamoja na yeye. Amen, amen. Tunatakiwa tu tusafiri naye kwa maombi na maombezi, Mungu amfanikishe. Amen. Lakini wengi sasa akisafiri basi na ibadani hamji. Lakini tunamshukuru Mungu, sio kanisa hili, lakini makanisa mengine huwa yanatupa shida. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nami niseme asubuhi ya leo, hata kama sio ninyi mlioko hapa tu, lakini kuna wengine wako nje ambao mnanisikia nikiwa kwenye madhabahu hii ya Church of God. Ninataka kusema na wewe ambaye unaangalia kwa njia ya mtandao, ninahitaji kusema na wewe, na wewe ambaye unafuatilia ibada za Church of God. Nataka niseme asubuhi ya leo, unapaswa kuona sawa sawa, maana kuna kwa dunia tulionayo, o dunia imeharibika. Kuna mazingaombwe mengi kwenye kanisa la leo, kuna mazingaombwe na vionjo mbalimbali vinafanyika, lakini ukiwa na macho sawa sawa utajua ni mahali wapi pa kuabudu, ndugu yangu. Utajua ni mahali wapi ambapo unatakiwa upeleke sadaka yako, maana wengine wanapeleka sadaka kwenye miungu ambayo sio Mungu. Lazima uone sawa sawa, na unatakiwa kutiwa nguvu. Wakati mwingine unachoka, wakati mwingine unakata tamaa, wakati mwingine unasema ni nani wa kunisaidia? Lakini asubuhi ya leo nataka nikwambie, asubuhi ya leo ninataka nikwambie, asubuhi ya leo nataka kuambia kwamba yupo ambaye anatutia nguvu. Kitabu cha Danieli sura ya 10 na mstari wa 18 tumekisoma kwa habari ya Danieli akaguswa, alipoguswa akainuka na nguvu. Natamani uinuke na nguvu. Mazingira yako yoyote, haijalishi yako namna gani, lakini ninaomba ujiachilie mbele za Bwana ukijua nahitaji Mungu aniguse tena. Kwa nini ujumbe unasema uniguse tena? Jinsi ulivyookoka siku ya kwanza si ndivyo ambavyo upo leo. Ulivyoongozwa sala ya toba wakati ule wa kwanza si ndivyo ulivyo leo. Wakati ulipokuwa ukiimba mara ya kwanza si ndivyo unavyoimba leo. Kuna mabadiliko, ni sawasawa na simu. Simu wakati mwingine ili iweze kuendelea kupata muda wa maongezi lazima ikae kwenye chaji, na kwa sababu na wewe unatumika kama simu inavyotumika, unatakiwa kuhitaji mguso mwingine tena. Simu ikiwa low petrol, lazima upeleke kwenye chaji tena. Leo ibada ya leo ni ibada ya kukuchaji tena. Mwambie Bwana, ninaomba niguse tena. Namba 3, namba tatu, namba tatu, Mathayo 8:3. Mathayo sura ya 8 na mstari wa 3.
Mathayo 8 mstari wa 3. Ndio.
Soma.
Mstari wa 3, Mathayo sura ya 8. Nasoma kwa jina la Yesu.
Soma kwa jina la Yesu.
Biblia inasema Yesu akanyosha mkono akamgusa akisema, nataka takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika.
Huyu alikuwa pia ni mwenye ukoma. Yesu alipomuona huyu mtu, hawa watu waliokuwa na ukoma, alichokifanya ni kuwagusa. Na alipowagusa, Yesu akasema, nataka takasika. Halo, muulize jirani yako, ukoje vipi kwenye maisha yako ya kiroho? Mwambie leo kuna upako wa kuguswa tena utakasika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unatakiwa uguswe tena, unajua wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini unaweza ukajikuta uko low battery, lakini leo ni siku ya kukuweka kwenye chaji. Leo ni siku ya kukuweka kwenye chaji. Leo ni siku ya baraka kwenye maisha yako. Natamani kila mmoja aguswe. Mimi mwenyewe nahitaji Bwana niguse, aniguse viwango vingine tena. Jinsi ulivyokuwa unanijua nisiwe ndivyo nilivyo tena. Ninahitaji kuongezeka viwango, ninahitaji kuimarika viwango. Haleluya, haleluya. Wangapi wananielewa ninachokiongea?
Yesu akasema nataka takasika. Oh, niseme nisiseme? Mabinti leo wanatamani kuolewa, eh? Vijana wengi leo wanatamani kuoa, lakini yamkini watu hawakuoni. Lakini mchana wa leo ninasema nataka takasika. Oh, walioko mbali wakuone katika jina la Yesu, walioko wa karibu wakuone kwa jina la Yesu, wale waliosema mambo hayaendi yaweze kwenda kwa jina la Yesu. Na mimi ninakugusa kwa jina la Yesu, nataka takasika. Biashara yako itakasike, genge lako litakasike, biashara yako ya mandazi itakasike, biashara yako ya supu itakasike, ofisini kwako patakasike. Come on, piga makofi katika jina la Yesu. Ajira yako ikatakasike, ni milango yote ya baraka anayezuia ninamwondoa, lakini ninasema ukatakasike. Takasika nyumbani mwako, takasika ofisini kwako, takasika kwenye familia yako, takasika kwenye huduma ulionayo katika jina la Yesu, ukatakasike. My God, wangapi wananielewa nachokiongea? Tunahitaji kutakaswa kwa damu ya Yesu Kristo. Tunahitaji kuguswa. Usikubaliane na hali ulionayo. Wakati mwingine unachoka, unakata tamaa, hali mbalimbali zikijitokeza. Sikiliza asubuhi ya leo, nataka nikwambie kila changamoto yoyote inayokutokea kwenye maisha yako, kila tatizo lolote linalokutokea kwenye maisha yako, kila ugumu unaopambana nao kwenye maisha yako, nataka usisahau hiki ninachokwambia asubuhi ya leo, hiki ninachokwambia kwenye madhabahu hii ya Church of God. Kila shida, changamoto unayoipitia, kwa kuwa haijakuua, kwa kuwa haijakumaliza, ilikuwa inakujenga. Mbili, ilikuwa inakuimarisha. My God, my Lord. Wanaotengeneza tofali huwa wanapiga tofali na vibao mpaka na chupa, au kama ni zile mashine za kupunch, basi wanatengeneza, wanapunch, wanalinyanyua tofali, maana limejengwa. Kesho wanaanza kulimwagilia maji ili kuliimarisha. Amen. Kwa kuwa haujafa, ulikuwa unajengwa na kuimarishwa, ulikuwa unajengwa na kuimarishwa. Lakini leo kuna mkono wangapi? Leo kuna mkono wangapi? Leo kuna mkono wa pili, utaguswa tena katika jina la Yesu. Utaguswa tena, utaguswa tena. Nasema takasika katika jina la Yesu. Nasema uone waziwazi. Wakati mwingine macho unakuwa hayaoni, eh? Kuna wakati mwingine macho hayaoni. Praise wanaimba, wanafanya mazoezi, wanaabudu, wanajiachilia, lakini mtu kwanza ndo anashangaa hizi taa. Yaani haoni kama kuna praise mbele, haoni. Halafu anamalizana mwenzake na kile kinachomeka nini? Yaani watu wamezama rohoni, lakini yeye macho yake kipindi mtumishi wa Mungu anasema ni wakati wa kusimama, simameni wote, yeye hana nguvu. Lakini leo utaguswa tena upate nguvu katika jina la Yesu. Wangapi wananielewa nachokiongea? Wangapi wananisikia kwenye mtandao? My God, my Lord, piga makofi na vigelegele kwa Yehova. Kama haujaona sawa sawa, ninatamani leo utiwe nguvu. Kama nguvu zako zimelegea, lakini ninaomba takasa, takasika. Number 4. Naenda kumaliza. Unajua maaskofu huwa hawaongeagi sana. Maaskofu hawaongeagi sana. Angelikuwepo ni mwinjilisti. Mathayo 17:7. Mathayo 17 mstari wa 7.
17.
So
Mathayo mstari wa 7. Yesu akaja akawagusa akasema, inukeni wala msiogope.
Yesu akaja tena akawagusa. Ninatembea na pointi ya kuguswa. Yesu akaja tena, na leo ni tena. Leo ni Jumapili yako tena. Leo ni siku yako ya kukutana na uwezo wa Bwana tena. Yesu akaja kwao. Alipokuja kwao akawaambia, inukeni. Haleluya.
Ombi alikuwa amekata. Ukimwambia tu omba nusu saa hawezi, amekata. Leo ni siku ya kuguswa, muinuke tena katika jina la Yesu. Uinuke kwenye huduma yako katika jina la Yesu. Uinuke, maana ulivyokuwa ukitoa sadaka zamani si ndivyo unavyotoa leo. Nasema tena, ninaomba uinuke tena. Hebu jifanyie check up hapo ulipo. Hebu rudi nyuma, jifanyie check up. Maana mwanzo ulikuwa unainuka kweli, yani ukisikia mchango wewe ulikuwa wa kwanza kufanyaje? Kunyanyuka. Lakini unaonaje leo ukisikia matangazo? Wanaoinuka ni wachache, lakini Yesu alipowagusa akasema inukeni. Wangapi wako tayari kuinuka kwenye ibada leo? Halo, halo. Inukeni tena. Maana yake usivunjike moyo, maana yake usikate tamaa, maana yake usione kizuizi. Nyanyuka, beba godoro lako, ondoka. Inukeni tena, tembea tena, omba tena, mazoezi tena, kila ibada nyanyukeni tena, inuka tena katika kila idara. Idara ya wazee wa kanisa, inukeni tena. Idara ya wainjilisti ndani ya kanisa, inukeni tena. Idara ya uongozi wa mama, inukeni tena. Idara ya kwaya, inukeni tena. Idara ya watoto, inukeni tena. Kwenye kushuhudia, inukeni tena. Kwenye biashara, inukeni tena. Kwenye kustawi, inukeni tena. Kwenye kushinda dhambi, inukeni tena. Oh, kawe mashujaa, come on. Kila eneo inukeni tena katika jina la Yesu. Unadaiwa marejesho, umekata tamaa ya kuendelea, inuka tena katika jina la Yesu. Na kwenye vikoba wanakudai, na yamkini unawaza hautaendelea tena na mchezo wa vikoba. Oh, usiogope, inukeni tena katika jina la Yesu. Oh my God, my God. Niseme nisiseme, nilonge nisilonge, hiyo ipokeni namba 4, inukeni tena. Halo. Unajua niliposema marejesho na vikoba, wamefurahi zaidi kwa sababu hata hao wanaotufuatilia kwa njia online wamecheka kule. Tuwapigie makofi ambao hatuko nao hapa. Haleluya! Haleluya! Wangapi wananielewa ninachokiongea? Wangapi wananielewa ninachokisema? Natamani lakini uguswe tena. Usipokubali kuguswa, maana yake you are destined to be ever. Utaendelea kukaa kama hivyo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Msomaji wangu, twende kwenye kitabu changu cha Danieli sura ya 10 na mstari wa 16. Nashukuru muda wangu ninaumanage vizuri. My God, my Lord.
Mstari wa 16, kitabu cha Danieli sura ya 10, tutasoma kwa jina la Bwana.
Danieli sura ya 10 na mstari wa 16.
Nasema, na kumbe mmoja mfano wa wanadamu akanigusa midomo yangu,
Inasemaje? Na kumbe mmoja wa wanadamu akanigusa midomo yangu. Andika kuguswa midomo yako leo. Amen. Alipomgusa midomo yake ikawaje?
ndipo nikafungua kinywa changu nikanena, nikamwambia yeye aliyesimama karibu nami, Ee Bwana wangu, kwa sababu ya maono haya huzuni zangu zimenipata tena.
Sogea na Yeremia 1:9. Sogea hapo na Yeremia sura ya kwanza na mstari wa 9.
Mstari wa 9, kitabu cha Yeremia 1 inasema 1 mstari wa 9, ndipo Bwana akaunyosha mkono wake
Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake
akanigusa kinywa changu.
akanigusa kinywa changu.
Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu
Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Naomba ukae. Naomba ukae. Kimbia na muda pia. Bible yangu inaniambia kwenye kitabu cha Danieli sura ya 10 na mstari wa 16 na Yeremia sura ya kwanza na mstari wa 9.
Mtu mmoja kama mwanadamu akaja akamgusa kinywa chake. Unajua wakati mwingine hicho kinywa chako si mali yako, hicho kinywa ni mali ya Bwana. Leo kiguswe, yale maneno ya ajabu ajabu, maneno ya mkato, mwaga mboga mimi na mwaga ugali, kwako hayakufai. Sema amina. Yamkini kinywa chako kiguswe tena katika jina la Yesu. Maneno yako yawe na munyu, maneno yako yawe na chumvi, maneno yako yawasaidie wale wasikiao, maneno yako yajae, kinywa chako kijae maneno ya uzima, kinywa chako kifanyike ufunguo, kinywa chako kifanyike baraka, kinywa chako kifanyike msaada. Isaya sura ile ya 65 na mstari wa 16, neno linasema atakayejibarikia duniani amejibarikia kwa Mungu wa kweli, atakayeapa duniani ameapa kwa Mungu wa kweli. Maana yake kinywa chako asubuhi ya leo yamkini naomba kiguswe, maana kwa sababu ya kinywa chako wengine wamefanikiwa, wengine wameshindwa kufanikiwa. Kinywa ni mdomo. Kijana unataka kuoa tena binti nzuri, lakini maneno yako yote ni oya, mshikaji, mento, utapata nani? Halo, leo kinywa chako kinatakiwa kuguswa. Oh, haleluya! Halo, wangapi wananielewa ninachokiongea? Wangapi wananielewa ninachokiongea? Ni wangapi walishawahi kusikia kwenye mtandao huduma zile za customer care? Unaongea na mhudumu online alafu sikia hello, habari, wewe nani? Wangapi walishasikia yale maneno unayasikia? Ingekuwa ni mhubiri wa nyimbo, mhubiri wa injili. Niseme nisiseme? Ninawauliza wangapi walishasikia customer care? Wanaongea vibaya vizuri? Muulize wewe unaongeaje kwenye nyumba ya Bwana? Muulize jirani yako unaongeaje? Usimwonee aibu. Si unaongea naye tu bwana. Piga makofi na vigelegele kwa Jehova. Kuna upako unatakiwa kuguswa tena Bwana. Wewe ni unachelewesha baraka zako, wewe umechelewesha muujiza wako kwa sababu ya kinywa chako, lakini leo kuna upako wa kuguswa tena. Mara ya ngapi? Na tukikuona hatukuelewielewi tunakugusa mara ya ngapi? Na tukikuona somo haliingii tunakugusa mara ya ngapi? Tukiona kama chenga chenga unaona watu kama miti mara ya ngapi? Halo! Unanielewa ninachokiongea? Kwenye ibada ya leo ninatamani uone waziwazi. Kwenye ibada ya leo ninaomba utiwe nguvu tena. Kwenye ibada ya leo natamani takasa takasika. Kwenye ibada ya leo ninaomba muinuke wote. Kwenye ibada ya leo ninatamani midomo yako iguswe. Come on. Sema, Pastor Luzebo, unatuambia nini? Nakwambia ndio, mbingu zinaona leo kuna dozi nyingine. Halo. Yes. Midomo tu, midomo ishughulikiwe, midomo. Midomo tu. Maana unajua tabia za wanyama wale waliowekwa kwenye bustani ya Eden, hii imeshuka. Tabia za wanyama wale walioumbwa mwanzo wa ulimwengu kuumbwa kwenye bustani ya Eden zinafanana na tabia za wanadamu. Wanadamu tumetofautiana kama vile unavyoona wanyama. Hawa wadudu wadogo wadogo kama konokono, ukimgusa tu, au jogoo ukimgusa tu wanakung'ata, si ndio? Wanakung'ata jogoo au konokono, wanakuwaga wapole, wanasema wewe si bausa, wewe si mwenye nguvu, tembea bwana au fanya lolote. Sasa mguse nge. Halo, niseme nisiseme? Wewe ukimwona nge mpelekee mkono tu, mwambie nakupa hai, halafu one kinachokutokea. My God, my Lord.
Atakufuata, atakukimbia. Ukikutana na simba. Halo! Kuna watu kwenye maisha ya watu ya kila siku wanafanana na wanyama. Maana kuna wengine ni wapole, wengine ni mabausa, wengine mababe. My God, my God. Nasikia imeshuka. Hesabu 23:22. Hesabu 23:22. Hesabu 23:22. Makankaraboseka. Raka paparata. Rasakarabasha.
Amen.
Ratataraka. Hesabu 23:22.
Mstari wa 22 kitabu cha Hesabu 23 nasema Mungu amewaleta kutoka Misri,
Sikiliza hili andiko. Mungu aliwaleta wana wa Israeli kutoka Misri.
naye ana nguvu kama nguvu za nyati.
Aliwatoa Misri kwa nguvu kama vile nguvu za nini? Haya, twende porini sasa. Unamwonaje nyati? My God, my Lord. Unamwonaje mnyama nyati? Lakini pia kuna wenye tabia za twiga. Amen. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Ninapeleka kidogo Isaya 3:16 tusomee tabia za twiga. Hii jamani imeshuka. Amen. Isaya 3:16.
Mstari wa 16 kitabu cha Isaya inasema, Bwana akasema tena, kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi
Binti za Sayuni wana kiburi.
na kuenenda na shingo zilizonyoshwa.
Nilipotaja twiga wakaja ngoja wameniletea andiko la Isaya 3:6, 16. Amen. Wana wa binti za Israeli wanatembea na shingo zilizonyoshwa. Soma usikae mzee. Si ndicho kilichokuleta kwenye ibada ya leo? Mpige Yesu makofi msomaji wangu. Soma.
Amen. Na kuenenda na shingo zilizonyoshwa
Hawa binti wanaenenda na shingo zilizonyoshwa
na macho ya kutamani,
na macho kama ulivyosikia mwenyewe,
wakienenda kwa hatua za madaha
wakienenda kwa hatua za madaha kama mnyama twiga,
na kuliza njuga
na kuliza njuga zao na kwa miguu yao.
kwa miguu yao. Endelea.
Endelea.
Basi kwa hiyo Bwana atawapiga binti za Sayuni
Basi kwa hiyo, kwa sababu wana mapozi na kuokoka hawataki, atawapiga kwa pele za utosini,
kwa pele za utosini, na Bwana ataifunua aibu yao.
na Bwana ataifunua aibu yao.
Siku hiyo Bwana atawaondolea uzuri wa njuga zao
Na siku Bwana siku hiyo atawaondolea poda, makeup na lipstick yao waliojivunia, na kaya zao na pete zote, hereni za masikioni zote Mungu ataondoa,
na kaya zao na pete za masikio na vikuku na utaji zao
na cheni mbalimbali ataziondoa na utaji wao,
na misumari
na mafurungu
na mafurungu na vitambi vya marashi
na vitambi vyao na vile vioo vidogo vidogo kwenye mikoba wanavyoweka vya kujiangalia. Endelea kusoma.
na matalasimu na pete na azama na shali na vifuko na vioo vidogo
Na mtaratibu. Ndio. Ndio. Na vioo vidogo wanavyoweka kwenye mkoba vyote ataharibu.
na kitani nzuri.
Oh, haleluya. Naomba ukae, watamalizia wenyewe. Piga makofi na vigelegele kwa Jehova. Hawa wenye tabia hizo nao wanatakiwa waguswe. Wangapi wanasema imenoga ibada ya leo? Na hawa ambao hawakuja kwenye ibada siku ya leo kwa sababu ya hali ya hewa, mvua, wanatakiwa tuwaombee hapa waguswe. Na wale watakaosikia pasta amesafiri, ameenda Zambia, hatuendi kanisani, tuwaombee waguswe. Nikupe ya mwisho, Danieli 8:18.
Mstari wa 18 kitabu cha Danieli inasema ya kwamba basi alipokuwa akisema nami, nalishikwa na usingizi mzito, na uso
Wakati Mungu anasema na Danieli, Danieli alikuwa amekamatwa na usingizi, amelala. Endelea.
wangu nalishikwa na usingizi mzito, na uso wangu ulielekea nchi.
Ndio.
Lakini alinigusa Simamisha wima.
Panatosha. Kuna watu kanisani wanalalalala. Amen. Yaani kila kitu ukimuuliza baada ya ibada, hivi alihubiri na alihubiri leo Pastor Luzebo? Na ndio alihubiri leo kwenye ibada bwana. Yaani yeye aliona twiga tu, amen. Kaona nini? Na mrembo wa twiga na scorpion inge na kasikia konokono na jogoo tu. Mwambie kitabu gani na ujumbe gani? Leo wewe uliokuwa kwenye usingizi uguswe tena, usimame kiwima wima, usimame kwa wima wima kwenye huduma, usimame kiwima wima, kila anayekuulizia habari za Bwana umjibu. Simama kiwima wima. Mgeni wetu ambao umetutembelea, Mungu amekuna kubariki. Usije ukawaambia pale kanisani kuna bwawa la maji, nimeona wameanza mradi wa kufuga samaki. Simama kiwima wima, uambie pale nimemwona Bwana na ninahamia Church of God. Oh, haleluya! Usimame kiwima wima. Unakuta watu wanapeana ubuyu, wao unasali wapi? Ndio unaanza kuongea we kama CD. Pale Kiembebuzi na Wamarekani wameshaanza kuwalipa watu, tutahama. Nani kakwambia tunahama? Simama kiwima wima, watetee viongozi wako, litetee kanisa lako, watetee unaoongoza, tetea injili ya Bwana, tetea ufalme wake, tetea mamlaka yake, tetea wanaokuhudumia, maisha yako ya rohoni na mwilini. Simama kiwima wima. Niseme nisiseme? Simama hapo ulipo, simama hapo ulipo. Tunaenda kuomba, tunaenda kuomba. My God, my Lord, Manta ya Bosaka, inua mikono yako juu. Praise, karibuni tumwabudu Bwana kwa dakika chache sana. Sasa hivi ni saa 6 na dakika 28, inakimbilia dakika 29. Tunamaliza muda si mrefu kabla ya saa 7.